Hello, how are you? Haya, hii ni video yetu ya mwendelezo kuhusiana na mambo ya kuwekeza kutokana na kusave au kuweka akiba, wekeza kwa kuweka akiba. Kwa hiyo tunajifunza, tunaendelea kujifunza ya kuwekeza, jinsi ya kuwekeza kwa kuweka akiba, kuwekeza kwa kuweka akiba, save and invest. Na leo nazungumzia topic muhimu sana. Hii ni topic inahusiana na watu wengi wanaweka akiba benki, sawa? Lakini mimi nashauri hautakiwi uweke akiba benki. Yes, unaweza ukaisikia vizuri na unaweza ukaisikia ukaona kama huyu jamaa vipi, mbona ana nani? Okay guys, kuna kitu kimoja ambacho inabidi watu wengi wajue kwamba uwekaji wa akiba, yani uwekaji wa akiba, kwa mfano unataka kuweka akiba benki au sehemu yoyote ile ambayo unaijua wewe, inabidi ujue sheria ambazo zinalinda ile pesa yako ambayo inakaa benki. Ukiachana na sheria pamoja hata na kanuni tu na masharti na vigezo vimoja hapo ambavyo vipo kweli. Bahati mbaya zaidi, watu wengi ambao wanaweka hela pesa, wanapeleka pesa yao benki, wanaoweka hela jamani, sio wale watu ambao wanapitisha mishahara yao au wale watu ambao labda wanafanya transaction au nini au nini. Hapana, mimi nazungumzia wale watu ambao wanakuwa na pesa ndani mfano, alafu wanaenda kuweka, kwamba mtu anasema bwana, mimi naenda kuzihifadhi pesa zangu benki. Kwa hiyo katika hizi sheria ndogo ndogo ambazo zinawalinda watu ambao wanaenda kuweka pesa benki na zinazochukua hatamu pale ambapo hela yako unaweka benki, hizi sheria utakuta zina baadhi kama zinawaongopea au zinawafanya watu wanaweka benki hela yao kidogo zinaweza zikawa kama hazijakaa vizuri. Ukienda benki kufungua akaunti wanakuambia je, hii ni current au ni saving? Kwa hiyo ukisema saving kuna sheria zake, na ukisema current sheria zake, na ukisema aina zingine zingine za account nazo kuna sheria zake. Lakini hebu jaribu tujue jamani, sehemu benki ndiyo ni sehemu ya kuweka pesa, lakini benki ni sehemu ambayo watu wakiweka pesa zao, zile pesa zinachukuliwa zinaenda kunaniliwa, zinaenda kukopeshwa. Okay, zinaenda kukopeshwa. Sasa zikienda kukopeshwa inategemea na mtu ambaye alienda kuchukua mkopo benki. Aidha anakopeshwa kwa muda gani na anatoa riba kiasi gani. Kwa hiyo ile riba ndio inafanya haya makampuni au tuseme haya mabenki yanaendelea kuwa na, yanapata faida sana na yanaendelea kutoa huduma. Pia vile vile ile hela yako ikifika mule benki, kinachotokea ni kwamba huwa inachajiwa, inatozwa charges. Charges ni wanaita nini? Inachajiwa ada ya huduma, ada ya wewe kuweka pesa zako kule benki. Kwa hiyo mimi kuna kipindi cha nyuma nilikuwa naongea na kakangu mmoja hivi ambaye alikuwa ni mhasibu na bado saizi ni mhasibu kwenye kampuni fulani. Yeye mimi nilikuwa namuuliza kwa nini ukiweka hela yako benki, kwa nini usilipwe kulingana na wewe hela yako inapokaa benki, si inachukuliwa afu inaenda kukopeshwa watu, watu wanatoa faida afu wanaleta benki. Nikamwambia kwa nini usianzishe kampuni ambayo itafanya mtu akiweka hela yake benki, akiweka hela yake kwenye kampuni atalipwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo tuliongeaongea pale, akasema akanielezea kuhusiana labda kama mambo ya upato jinsi yanavyofanyika, kwamba hawezi kutoa faida kwenye hela ambayo haizalishwi. Kwa hiyo hela lazima labda iweze kukopeshwa kwa watu, wanavyopigwa ile interest au riba ndio utapata faida ya kuendesha. Still swali langu lilikuwa moja na hakuwahi kunijibu. Akasema iko kitu hakiwezekani. Lakini mimi baada ya kufanya research zangu nyingi sana, nikaja kugundua kuna makampuni mengi sana, so nje so ndani ya nchi, ambayo yanafanya iko kitu kwamba wewe kama mwekezaji unaenda kuweka pesa yako pale, unakuwa kama mwekezaji. Unaenda kusave ndio, lakini unakuwa kama mwekezaji. Ile hela yako kadiri inavyokaa pale, ile hela yako inalipa, inaongezeka thamani, tofauti na benki. Haya, turudi kwenye mabenki. Mabenki yanafanya hivi. Wewe ukipeleka pesa yako mule benki, kinachotokea ni kwamba wanakuambia wenyewe huwa tunatoa riba kwenye hela yako, lakini kiuhalisia hiyo riba ni ndogo mno, yaani hauwezi kuiona. Alafu yale makato yao ambayo wanayakata benki kama benki yanakuwa makubwa kuliko ile riba ambayo wao wamekuonyesha.
Sawa, yani ile makato ya kila mwezi, makato sijui ya nini, mpaka mwisho wa mwaka ni wewe utakuta makato yako ambayo umekatwa ni makubwa mno kuliko ile faida ambayo wanakupa ile mwisho wa mwaka. Sawa, kwa hiyo kwa mfano kama leo hii wewe ukienda kuweka hata 100,000, ukienda kuangalia mwisho wa mwaka huwezi kukuta ile 100,000, utakuta imepungua, inaweza kafika hata shilingi 80,000 au shilingi 90,000. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu yale makato, na kuna makato mengine, kuna charges zingine hayo makato ambayo huwezi kuyaona, madogo sana yani, huwezi kuyaona, lakini ukiyazidisha ndani ya miezi 12 unakutana na hali ambayo inamfanya huyu mwekezaji pesa benki anakuwa katika hali tete sana. Lakini je, kitu gani ambacho kinafanyika? Kitu ambacho kinafanyika ni hiki: watu wengi hawajui, watu wengi hawafuatilii, watu wengi hawafikirii kwamba benki sio sehemu ya kuweka pesa zako. Ya, unanisikia vizuri? Benki sio sehemu ya kuweka wewe pesa zako. Kuweka pesa kuanzia miezi 3 kuendelea, kuna sehemu unaweza kwenda kuweka pesa zako na zikakaa vizuri. Kitu ambacho watu wengi wanakipenda benki ni kwamba wanaita ni ile easy access. Kwamba ukiweka hela yako benki leo hii, ushapewa kadi yako, unao uwezo hata kesho kwenda kuitoa. Lakini hizi sehemu ambazo nataka nishauri watu wao wanawekeza huko, mara nyingi pesa yako huwezi kuitoa ndani ya muda huo huo. Kwa hiyo ukiwa unapata tatizo unaweza ukaona shida. Kwa hiyo jinsi ya kuwekeza na jinsi ya kusave, tunaanza na saving. Kuna sehemu, kuna saving, kuna aina kama tatu au na wengine wanaweka hadi tano ya saving. Kuna ile wewe una saving, tuseme kuweka akiba kwa ajili ya emergency. Kwa kuweka akiba kwa ajili ya emergency, hiyo hela yako inaweza ikawa ndani, inaweza ikawa kwenye M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money, ile mtandao wa simu, au inaweza ikawa benki. Kwa hiyo hapo ukiweka pesa kwa ajili ya emergency, ukiweka benki that's okay, lakini sio pesa kwa ajili ya kusave au kwa ajili ya kuinvest. Sawa? Sasa sorry, shida kubwa ya watu wengi hawana ufahamu kwamba mtu akiweka hela au tuseme akianza kusave au kujiwekea akiba, ile hela aliyoiweka ni ya nini? Hawana mgawanyo huo kama nilivyoelezea. Kwa hiyo kuna mtu anaweka hela kwa ajili ya emergency, kwa hiyo nyingine kwa ajili ya kuinvest. Alafu hii nyingine kuna kama tatu tu. Hii nyingine labda kwa ajili ya kutoa msaada au kwa ajili ya vitu vingine vyovyote vile ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo ukitaka kuweka hela yako kwa ajili ya kufanya kuinvest, hela haiwezi kukaa benki hata siku moja. Na kuna mtu mwingine utakuta labda amefanya biashara yake, aidha ameuza madini au ameweza kufanya kitu chochote kile, akapata labda milioni hata 100. Anachukua milioni 100 yote anaenda kuiweka labda kwenye fixed deposit. Leo nilikuwa sitaki kuongelea fixed deposit, lakini anaenda tu anaiweka kule benki. Kwa hiyo utakuta akiweka hela yake kule benki, kinachotokea ni kwamba hawa watu, mfano hizo milioni 100 mtu kaweka benki, kinachotokea hawa watu ambao wanafanya kazi benki, wao wanazichukua, au tuseme watu, chukue benki kama benki, inachukua ile pesa. Ikichukua ichukue ile pesa inaenda kuikopesha. Haya, huyu mtu ambaye ni mwananchi wa kawaida ambaye ameenda kuweka pesa yake benki, yeye anachotegemea ni kwamba hata akiweka ndani ya mwaka mmoja, akirudi anataka pesa yake iwepo vile vile, yani isipungue hata shilingi 10. Wao wanachofanya wanafanya rahisi sana. Wanaweza kumwekea ile kama ilivyo, alafu haipungui hata shilingi 10. Sawa? Kinachotokea sasa, sawa? Wao wakichukua ile, wakizungusha ile, wanaweza kuizungusha ndani ya miezi mitatu, zile kota kota zile, ndani ya miezi mitatu mitatu wanapiga pesa nyingi sana, yani rate yake inakuwa kubwa. Wewe jifikiri tu milioni 100 kwa mfano, mtu weka hata 6% ndani ya kila baada ya miezi mitatu, utaona kiwango gani ambacho cha pesa ambacho watu wanapata. Sawa? Na hata ndani ya mwaka mmoja. Kwa milioni 100 yako inaweza kumrudishia mtu hata milioni 6 ndani ya mwaka mmoja, lakini wewe upate hata shilingi 10. Haya, hebu turudi. Ni kitu gani ambacho watu wengi ambacho hawakijui? Kwa hiyo mtu wa kawaida ambaye anaenda kuweka pesa yake benki, alafu anategemea ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili akute pesa yake ile ile. Kwa mfano, tunaweza kuchukulia watu wengine wanasema, oh bwana, mimi dini yangu hainiruhusu kupata riba. Kwa hiyo akiweka hela yake anataka ategemee ile ile. Ni hivi. Wewe unaosema dini yako haikuruhusu, unataka kuweka sehemu labda benki ya Amana kwa mfano. Mfano mmoja hapo nimechukua zile benki ambazo wanasema zina akaunti ya Kiislamu ile isiyokuwa ya riba. Pale unaibiwa. Na unaibiwa kwa kutokuwa na elimu. Yaani maana yake wewe umeweka imani mbele bila kuweka elimu mbele. Na sehemu zote ambazo mtu anaweka imani bila elimu, maana yake anaelekea sehemu mbaya zaidi. Wewe unachofanya kulingana na imani yako unahisi ni sahihi, lakini Kiuhalisia unaibiwa, tena unaibiwa kweli kweli. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Pesa yoyote ile duniani, dola iza dola iwe shilingi iwe nini yoyote ile, kila mwaka kunakuwa na inflation rate ya 2% mpaka 3%. Sawa? Kwa hiyo kama benki inasema mbona sisi tunatoa riba ya 2% mpaka 3%, that's it. Ile riba haimaanishi unapewa wewe riba kama hiyo unavyoifikiria kidini. No. Ile riba wewe ni haki yako, kwa sababu pesa yoyote ile ndani ya mwaka lazima ipungue thamani 2% mpaka 3%. Muda mwingine inapungua thamani mpaka 4%. Sawa? Kwa hiyo mimi ninavyokuambia usiende kuweka benki pesa yako, au wale wanaong'ang'ania mambo ya dini sio imani kwamba hawezi kuweka kwenye sehemu ambayo inatoa riba. Hiyo imani yako imekuziba macho, hauoni kitu gani mbele kinatokea. Ukiweka hiyo pesa ndani ya mwaka mzima, maana yake wewe unaibiwa. Yaani hiyo benki inakuambia bwana, sisi tuna akaunti yetu ya haina riba. Inachofanya inachukua hela yako inaenda kukopesha kama kawaida tu. Mabenki yote huwa yanakopesha, sikuongope mtu yoyote yule. Hakuna benki ambayo inaendeshwa bila ukopeshaji. Hiko kitu hakipo dunia nzima. Huwezi kuniambia mimi eti benki inaendeshwa na charges zile wanazokutoza wewe kila mwisho wa mwezi, sijui 1000 kwenye kila akaunti yako. Haitoshi. Benki zote zinaendeshwa na mikopo. Mikopo ndio inafanya mabenki yakue. Sawa. Kwa hiyo wewe ninavyokuambia hivi ni halali yako kupewa 2% mpaka 3%, lakini benki zote huwa hazitoi. Kama mimi mwongo, jaribu kuweka 100,000 kwenye akaunti yako, alafu mwisho wa mwaka ndani ya miezi 12 nenda kaangalie kama utakuta imezidi. Kwa hiyo pesa yoyote ambayo itakaa katika benki zaidi ya mwaka mmoja inatakiwa iongezeke kwa 2% mpaka 3% kulingana na inflation rate. Inamaanisha hela uliyoweka mwaka huu kwa labda ulioweka mwaka huu labda 100,000, mwakani hiyo 100,000 yako inakuwa imepungua thamani kwa 2% mpaka 3%. Kwa hiyo benki ikiweka 2% mpaka 3% ya riba haimaanishi hiyo riba aidha sijui kidini unasema dhambi, hapana, ile riba ni sahihi, ni halali yako wewe. Lakini kwa saizi benki nyingi zinakata. Kwa hiyo utakuta wewe umeweka 100,000, mwisho wa mwaka unakuta baada ibaki 100,000 imekuwa 90,000, maana yake wamekuibia. Hawajakuwekea thamani kwenye ile pesa yako. Kwa hiyo kwenye kusave na kuinvest, hii ni video ambayo tunaendelea nayo. Hii ni video ya pili, lakini sipendi kusema ni video ngapi kwa sababu kuna watu wengine watakuwa wanaingilia kati, kwa hiyo nitakuwa nawachanganya. Hii inashauri mimi hutakiwi uweke pesa zako kwenye mabenki. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo tutajifunza sehemu gani ambazo tunataka tuende kuweka pesa zetu. Huko tutajua jinsi gani ya kuweza kufanya na kitu gani, na wale wote ambao wenye imani zao wanasema hawawezi kwenda kuweka hela zao kwenye akaunti ambazo zinatoa riba, no. Ile riba ni halali yako kwa sababu pesa huwa inapungua thamani. Hiyo ni kulingana na uchumi wa dunia, sio kulingana na mawazo yako ya kidini, no. Kulingana na uchumi wa kidunia inapungua thamani. Kwa hiyo kama wewe ukisema mimi hela yangu sitaki iongezeke wala ipungue, still unapata hasara kwa sababu hela yako haitokuwa na thamani ile ile uliyoiweka. Sawa? Na ndio maana unakuta kuna inflation rate kwamba dola inapanda thamani. Kwa nini sisi hela yetu inashuka thamani kila siku? Maana nguvu ya dola ipo juu kuliko shilingi. Sasa kwa nini wewe leo kwa mfano ulivyoweka hela yako labda dola ilikuwa ya thamani yake shilingi 2000. Leo hii dola thamani yake shilingi 2300 ukichange kwa rate za Kitanzania, afu wewe unasema bwana mimi nataka hela yangu ile ile. Wakati kuna 300 nzima imeongezeka. Kwa nini wewe usiongezewe ile 300 kwenye akaunti yako uliyoweka ya saving kwa mfano? Kwa hiyo utakuta mabenki mengi yanawapiga watu, yani wanawapiga kinoma. Hivyo kuna vitu vingine baadhi nisiwezi kushare. Kuna watu nimeshaongea nao kwenye mabenki. Mtu anakuambia kuna mtu anakuja analeta milioni 200 tu, tunaomba okay, haina shida, tunaichukua tunaizungusha. Unakaje mtu anasema, "Ah, hii mimi nataka nikae ndani ya mwaka mmoja nitakuja kuichukua." Wanasema okay. Wanaichukua naizungusha. Yaani wakipiga 2% tu mzee, wana hela nyingi kinoma. Na hao watu ni wengi, hawajui jinsi ya kuinvest. Hapa nazungumzia wabunge, nazungumzia manaibu waziri, nazungumzia watu wenye vyeo wote, wengi sana hawajui mambo ya kuinvest. Wao wanaona tu mshahara unavyoingia, that's fine kwao. That's not okay jamani, that's not good. Ndio maana nimeamua kuanzisha hii channel kwa ajili ya kuwafungua watu. Najua imepata umaarufu sana kwa sababu ya kupambana na kutoa malongolongo makonyokonyo ya wale watu ambao makampuni yale yanayofanya utapeli kama Mr. Kuku pamoja na QNet pamoja na hayo makampuni mengine. Still tutajifunza zaidi jinsi na sehemu salama ya kuweza kuweka pesa zetu.
na kuweza kupata thamani ya pesa ambayo tunaiwekeza. Kwa guys, have a nice day, na jua mmeenjoy.